Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Mama, tuzungumzie maisha yako nje na biashara. Ni mama wa watoto wangapi?
Ni mama mtoto mmoja wa kike.
Mmoja, wa kike wa kiume? Na unafanya naye biashara naye pia?
Alikuwa anasoma, baada ya kupata matatizo alikosa ada mtoto kumlipia chuo.
Ulikosa ada kabisa?
Kabisa kabisa, usicheze na maisha.
Na alikuwa yuko level gani, diploma ama degree?
Walikuwa anasoma ardhi, alikuwa mwaka wa 3. Yeah.
Kana ni diploma hiyo. Kwa ikakata kabisa pesa, mtoto akawa haendi shule, haendi wapi, yuko nyumbani.
Haendi shule, hakuna marafiki, hakuna kitu chochote. Marafiki wanakupenda ukiwa na kitu, ukishaishiwa tena hiyo bichi ni ya kwako hiyo. Usitegemee utaogelea na mtu. Wenyewe wataendelea kukushindilia tu, kukuharibia, kukusema vibaya marafiki, ili mradi tu upotee. Lakini namshukuru Mungu sijapotea.
Hajapotea kabisa.
Sijapotea. Namshukuru Mama Samia, mikopo ya wanawake. Namshukuru Salah, sijapotea yani. Natakiwa tu nijifunze.
Hivi hali ya kumuona mtoto wako ama binti yako yuko nyumbani, haendi shule, haendi wapi, hana sehemu ya kwenda, marafiki hana, wamemkataa kutokana na matatizo ya mamake, ilikuwa inakuuma kiasi gani?
Mpaka leo inaniuma kwa vile nilikuwa na marafiki wa dhati, sikujua kama wataweza kunipotezea hivyo vibaya. Walifurahi wakaongea maneno yao mabovu, wakanikashfu, wakanisema vibaya kama kwenye mitandao wanavyosema. Lakini mimi ni mtu I don't care, yani sijali.
Wewe ni mzungu.
Mzungu.
Mzungu wa roho anasema
Nasema, lakini mimi ni no give up, wazungu wanasema usikate tamaa, na naamini nitatoka.
utarudi tena kwenye nafasi yako.
Narudi kwa kasi ya 4GB na Mama Samia akiwa amenitrain vizuri.
Watakoma hao ambao walikuwa wakusema vibaya.
Mbona watakoma sasa hivi wanakaa vibarazani tu na vichochoroni huko wakiongea.
Lakini nafasi yako bado hawajaifikia.
Hawawezi bwana, huyu ni Sinyaa brand nyingine wewe.
Sawa.
Huwezi kuweka mtindi na maziwa dadangu.
Sawa sawa. Hivi mama, upo kwenye ndoa tayari au bado, au umeachana na mume?
Mume wangu anitaki, nilikuwa mtu wa madeni sana, baada ya mzigo kupotea hapo bandarini, mwingine kuharibika, akaona sasa aende tu na familia yake huko, ameshindwa kunisaidia.
Akaondoka. Unamwambiaje mwanaume ambao wanakimbia wanawake zao ama watu wao ambao wako nao kwenye mahusiano kutokana na tatizo ambalo limemkuta yule mwenza wake?
Wanawake zangu nawaambia, hakuna watu wabaya kama wanaume. Mwanaume anakupenda tu, lakini tatizo linapotokea anakuona mbaya. Namchukia babake na huyu mtoto, namchukia mimi. Endapo nitapata ruksa nimuone, nitaweza kumng'ata hata uso kabisa, nimtemee huko chini.
Unamng'ata uso? Ni sababu tu ya kuondoka kukuacha kwenye matatizo ama kuna kingine kilichopelekea ufanye hicho, kinachopelekea ufanye hicho kitu?
Mbinafsi hakuweza kunisaidia. Mbinafsi hakuweza kunisaidia. Mimi sasa sinisaidia, msaidie mtoto wake. Amsaidie mtoto wake. Mimi anisaidia, mimi hata nisaidia, mimi ni mama yangu yeye, baba yangu yeye. Amsaidie mtoto wake.
Ni mwanaume ambaye ulianza naye maisha ama alikukuta ukiwa tayari una duka kamili na nini?
Mimi nilivyokuja Dar es Salaam, wakati natoka kwetu Moshi na kuja Dar es Salaam kuna nini huko ndo tulikutana huko.
Mlikutania huku huku kipindi ambacho ulikuwa bado hujaanza biashara.
Ndio. Naanza biashara kwa vile nimetoka biashara naanza anzia Moshi naleta huko vitu.
Okay. Sawa, so kwa kukuta una mitaji yako na biashara yako kila kitu.
Na mwingine ukamsaidia mkosa fadhila wa pundaka yule.
Ukimwangalia alikuwa ni mwanaume ambaye alifuata pesa kwako au unamsoma kama mwanaume gani labda?
Alipata pesa kwangu kwa vile mimi nilimwachia hela zangu naye akazalisha zikamuongezea. Kwani pale asio fadhila, sio fadhila. Nimelea mtoto kutoka darasa la kwanza mpaka chuo, nimeshindwa kumwendeleza mtoto. Mwanamke mimi mwanamke natakiwa niitwe superwoman. Sikuwahi kumuomba ada, sikumpigia simu, sikumuomba matumizi ya mtoto wangu. Vidola vyake akanipa hivyo 15,000, basi ndo anajiona amenipa.
Na yuko hapa hapa Tanzania.
Yuko hapa hapa Tanzania, na sasa hivi nataka nimtoe kwenye mitandao yote na nimpeleke huko dawati na jinsia, nimzagarasie huko kabisa.
Sababu kubwa ambayo ilisababisha wewe na yeye muachane ni hii kufilisika, kukatika kwa mtaji, ama alikuwa tayari kashaanza na mahusiano na watu wengine nje ndo maana?
Kaniona nimefilisika. Yeye mbona alifilisika, mimi nikamvumilia mpaka nikambebea mimba, nikamzalia.
Kwa alishawahi kufilisika yeye.
Vibaya choka, na akachukua hela yangu akatoka.
Hela yako ndio ikamfanya arudi tena kuwa stable.
Kuwa star. Alipe fadhila basi, hata fadhila alipi. Yaani kuongea hivi nimemchoka. Nimeshajaribu kumtumia watu nisaidie. Basi usinisaidie mimi, msaidie mtoto asiharibike. Msaidie mtoto. Mimi achana na mimi, msaidie mtoto.
Na amekuacha mtoto akiwa na miaka mingapi labda?
Miezi mitatu.
Miezi 3. Ilikuwa mwaka gani huo?
2000 nilizaa mtoto mwezi wa 8. Kwa hiyo toka nimezaa nikakaa mwezi mmoja ya pili sikuwahi kumuona tena.
Akakimbia baada ya kuona maisha yamekuwa magumu. Ama hakutaka kuwa baba huyo.
Si unajua Pemba na ubinafsi.
Kwa kumbe ni Mpemba. Kwa kaleta ubinafsi wake hapo kati.
Na mimi nataka kutoa ubinafsi sasa. Tuwe wote ni ndugu.
Kwa mtoto wako anajulikana upande wa baba na nini?
Shangazi zangu, shemeji zangu, nawashukuru mawifi zangu.
Na wanamsaidia.
Mashemeji zangu wananipenda, wananisaidia wakati huo sina kitu, nikawaomba hela ya nguo. Mungu ambariki shemeji yangu mmoja anaitwa Lawi. Atakapopata Mungu amwongezewe.
Naye ndo alikuwa akimsaidia sana mtoto.
Naenda nasimama hapo, nimeshazaa mtoto chaka mbaya. Namtolea macho, ananipa gauni, ananipa na hela, anaondoka.
Sawa sawa. Neno moja kwa wanaume ambao wanatelekeza watoto wao. Wewe kama mama ambaye umemlea mtoto wako tangu miezi 3 mpaka kafika chuo.
Kwa wanaume wanaotelekeza watoto, jamani, nawaambia wanaume mwe na roho nzuri, tunateseka, tunahuzunika roho, mtoto anahuzunika, mtoto anataka kusikia hata simu ya baba, hata kauli ya baba. Mtoto bila baba mnatuachia, ndo hapo mnasema tunazalisha sijui nini kwa ajili ya hawa baba hawa viumbe hawa.
Sawa sawa.
Sawa, kuna kwenye baadhi ya interview ambazo umezifanya umesikika ukisema kuna baadhi ya vitisho ambavyo umekuwa ukivipokea. Unaweza ukatuelezea hili liko vipi?
Baada ya kutoka kwenda pale mbele kusema watu wa TRA, kusema maneno pale, napokea vitisho, oh, utaona kiduka tutakifunga hivyo. Nikamwambia kikifunga na mimi nawafunga kazi hamna TRA. Wanatuma makomedi usiku, wanapiga masimu, wanaongea ovyo. Ndio maana nimemwambia waziri mkuu na shida ya kuongea naye na mengi ya kuongea na yatasikitisha. Tanzania itakaa chini isimame.
Okay, hivi ulipata namba ya waziri na ukazungumza naye?
Sijui kama ananikumbuka, naona iliishia pale pale.
Hauna kumbukumbu kama nakumbuka, lakini si uliandika namba yako pembeni?
Sijui kama alakumbuka, mimi sielewi, kama naona kama ameshanisahau.
Neno moja kwa waziri sasa hivi baada ya kutoka pale, bado unatamani kuzungumza naye, kumwambia bado unatamani kwenda chemba?
Baba Majaliwa, baba yangu, naomba unisikilize, msidharau, kuna kitu mtapata. Hii ni madini. Hii ni madini. Mama Samia, mama yangu, nakupenda, nakupenda, I love you. Mungu akuongezee na akuzidishie, lakini mtukumbuke na watu wadogo kuchukua hoja zetu, kuchukua wadogo. Wadogo tunaweza kuwa tuna madini. Watu wadogo tuna vimadini madini fulani hivi. Vinaweza kujumlishwa vikawa mbili ukapata jibu. Na mimi nachoona kwa mkurugenzi wa TRA, makosa anayo mengi. Anapoletewa taarifa na wale wa chini yake, wale wa chini aliowatuma kazi, alitakiwa afuatilie. Asikae tena ofisini, atoke aje huku mtaani. Akija kiraia, sio mpaka aje na aliviete. Akija na aliviete si tutamuogopa. Nitakimbia nifunge duka langu. Anatakiwa aje kama kistaarabu, achukue bajaji yake au pikipiki, aje aingie kwenye maduka huku, achukue bajaji aje aingie, aulize hoja, mimi ndio ajitambulishe, jamani, hoja nini nini na nini. Pili, nilikuwa naomba TRA, TBS, hizo ni kampuni zenye pesa, wafike kwenye vitengo vya biashara, waweke turubali, waite wafanyabiashara, wawapelekee, kila mtu aende madukani watoe somo. Sisi wengine hatujasoma, kama nilivyosema, nimeishia darasa la 7. Na huku kwenye maduka wanawake ndo tunayaweza, wengi ni wanawake. Pili, wanawapa watu vibali, watu wanalipia mzigo kule. Sisi tunaenda kununua kwa wale watu, wanarudi kwenye maduka yetu wanavichukua hivyo vitu. Hebu angalia ile duka lilivyo wazi, umeliona? Hiyo ni TBS. Kitu umeenda kulipa hela, unarudi leo unaambiwa ukitaki. Nimebeba nimemrudisha kwenye mwenye duka, ananiambia hilo ni lako.
Sasa nabidi niweke kwenye begi. Kila siku natoka na dazeni tatu tatu. Mtu akija akiulizia nimekaa hapa nimpe. Hiyo anatumiza sisi. Sisi tumekopa jamani. Tungekuwa na hela tungeenda kuchukua kontena. Serikali angalieni, nyie mnawapa vibali. Mnawapa vibali, vikija tukienda kununua mzigo kwao mnasema mzigo mbovu. Kwa kweli tunasikitika sana. Mama Samia, hichi kitengo cha TBS na TRA hebu kiangalie mama. Utalalamikiwa kila siku mama yetu, utashindwa kubeba machozi yetu.
Okay. Sawa, nakumbuka kwenye moja ya interview ambayo nimeiona ulizungumzia swala la wewe kupigana na mmoja wa mfanyakazi wa TRA. Ilikuwaje hii?
Mimi nilikuwa nimekaa hapa. Ndio nimeanza kufungua hili duka mwaka jana. Akaja kijana akaniuliza naomba mashine. Nikamwambia mashine mtoto kaenda kukata. Lakini vitu vyote hivi. Na mimi nilikuwa naumwa sukari, napendaga kulala hapo chini kwenye mkeka naumwa sukari. Kwa vile mimi saa nyingine nachukua vitu kule, nikisikia mteja anachukua na kijua anakimbia analeta. Yule TRA hakutaka kunisikiza yule mtoto, akanisikiliza, akarudi tena na kofuli. Nikamuuliza vipi, mbona umerudi na kofuli? Nataka kufunga. Nikamwambia mtoto una kichaa? Si nimesha kueleza subiri dakika 5 zunguka utarudi. Hakunisikia kwa kweli, nilishikwa na hasira, nikachukua chupa nikaenda kunywa maji nikampigia nayo. Akaenda akamleta bosi wake. Namshukuru yule baba ni ana hekima kama Majaliwa. Akaja akaniambia mama, hebu tulirudishe tu tuende, akileta. Kweli nikaenda, mtoto akaja na ile risiti, kesho yake nikampelekea yule baba akanifungulia duka langu. Sasa walinifungia kwa ajili ya nini? Mashine. Na mtaji wa milioni 3. Mali kauli, unakuja kunifungia duka la nini?
Okay.
Unakuja mtu anakuambia eti vati. Mimi sijawahi kushika milioni 500 hata 100 yenyewe unaniambia mimi niingie kwenye vati. Nikafanya nini? Tatizo la TRA hawasikilizi mtu. Wakikuona tu umeenda pale kuomba tini na nataka kufungua duka, tayari wameshakuona na pesa wanakurundika. Watoke. Wakae na mtu hapo ofisini. Nyewe toka mmekuja mnanisubiria, nimetoka Klaus, mmeona mimi nauza. Sasa Kariakoo yenyewe imekufa. Mimi mwenyewe na nikipata mtu anataka nimpe ile duka, nataka niuze nimlipe ule baba hela zake basi. Alionistiri mimi.
Sawa sawa. Ni changamoto gani kubwa ambayo huwezi kuisahau umekutana nayo Kariakoo kwa mara nyingi sana? Yaani hiyo haiwezi kutoka kwenye mindset yako.
Hui, mama wataka. Mama wataka jamani, amenikapa kwenye akili mpaka nikilala na motaga. Dada, mimi hapa na kistore nimeweka mzigo. Huwezi kuweka ule mzigo wote pale kwenye carton. Lazima uweke na kidogo na kidogo na kidogo na kidogo. Carton moja unaweza kuweka hata design 3. Zinazozidi unaenda kuweka store. Store inazalisha taka. Anataka ulipe taka store, store ulipe dukani. Serikali hilo jiji, kwa nini wasingeweka TRA kila siku? Au wamama wangechukua 200 200 kwa watu hao machinga wangekusanya shingapi? Wakaja kachanganyia na hizi za kwetu wangepata shingapi? Kwa hiyo wametuona sisi ndio shimo la pesa. Kwa nini hawaendi huko kwenye huko kwa machinga huko kupita na karatasi 200 200 achukue kila meza kila meza kila mahali alipoweka chini. Sisi na machinga ndio anazalisha taka. Jiji na waomba mkurugenzi wa jiji mtendee haki. Live unatugombanisha, tutakuja kukuta tumeumizana. Alafu mimi nitakuwa sina haki na nyie mmenikandamiza na mimi najitetea haki yangu. Malalamiko yako mengi huko toka juzi napokea kutoka huko Kigoma, wapi Kasulu, mambo ya TRA. Unamfungia mtu anauza soda unamuuliza risiti. Da, mama angalia. Mkurugenzi wa TRA angalia, kuna vitu vingine vitakuvunjia heshima kwa ajili ya vijana wako wanataka sifa, wanataka kula pesa. Wamefika wamemwomba mtu ana, wanakuletea taarifa ambazo ni za uongo. Pili, pale Kichwele mizigo ya watu inapotea. Unachukuliwa mzigo wa mteja unaenda kufuatilia, unaambiwa eti TRA ameuza. Ameuza ulikuwa kwao. Wao wanauza wanafanyaje? Kwa kweli hicho nimepia kiaza. Mama Samia afuatilie pale Kichwele pale, kuna tabia mbaya sana pale.
Sawa sawa. Mimi nataka nikuulize swali moja tu la kizushi. Mama, una kilogramu ngapi? Mimi ninazo 57, wewe una ngapi?
Mimi 198.
198. Kutembea kutoka hapa mpaka Kariakoo pale Msimbazi yeye unaweza?
Nitaenda lakini taratibu taratibu, sio sana.
Hauwezi kutumia muda, unatumia muda mrefu sana kwenye kutembea.
Kwenye kutembea nitaenda, si unajua tena mimi superstar huku mtaani watu watanipa hoja zao, bonge njoka hapa, kunywa maji hichi na hichi, na mimi naambia tupambaneni tu, tutatoka.
Sawa sawa. Unatamani labda kupungua?
Natamani kupungua sana, nimeshamueleza na kule Klaus. Nilikuwa nataka kumuomba huyo mkurugenzi anaitwa Kijazi, kama kweli anataka kusaidia basi anisaidie mimi niwe mfano. Wanawake wenzangu kama mimi wakiniona mimi nimefikia pale, nao wataenda kuweka.
Kuweka.
Mimi saa yote akiniambia njoo, mimi niko natoka na begi na lala tu Muhimbili aniweke poto.
Sawa. Bana, mimi naitwa Leina, nilikuwa na mama yetu Mama Sinya kutoka hapa Kariakoo. Na umemsikia. Una kilogramu ngapi?
190 Kijazi, usikie hapo babangu.
190 anazo. Una kilogramu ngapi?
190 waziri mkuu, yote tumeongea jana. Basi fuatilia na hili swala langu la unene, Mama Samia, fuatilia swala langu la unene na kutumiaga message ujibu. Mama nateseka, ni baba hataki kulea mtoto, nipe basi utoe unene umi nikatafute nile mtoto wangu, nile familia yangu inanitegemea kijijini.
Wewe ndio kadange au?
Kudanga sitadanga, si unajua mimi ni mpambanaji. Mimi kwetu Bakhresa, alafu Bakhresa sasa kashanenepa, hana kitu, inakuwaje?
Sawa. Hapo sasa nimeelewa. Bana, neno moja kwa Watanzania na lakini pia wale ambao wamekuzungumzia vibaya, wale ambao wamekuzungumzia kwa upande wa mazuri pia uwape neno lao.
Waliozungumzia kwa mabaya na wapenda, msilolijua litawasumbua usiku wa giza. Maisha sio kushinda huko kwenye simu na kukomiti vitu vya ajabu. Maisha ni kutafuta, sio kukaa kwenye simu kukomiti vibaya. Nimewasamee na wengine wote wanayenipenda na wapenda, karibuni dukani kwangu, nauza kila kitu jumla na rejareja. Namba yangu ya simu 0715 49 17 19. La pili, mtu yoyote anataka kupromeshewa kitu chake, yani kupata mtu ampromeshe kitu, yani amtangazie kitu, usiogope.
Amtangazie.
Mi kwangu chochote ni hela, hata 500 hela takufurahisha bosi wangu.
Okay. Sawa sawa. Mama, mimi nashukuru sana kwa muda wako.
Haya, asante sana, karibuni jamani, Mbengo TV, karibuni.
Asante sana. Asante. Asante sana.
Mungu awabariki.
Amina, amina.
Tunaomba mupaze sauti, tunateseka huko vijijini, watu wanalalamika, wamenyanyasika na TRA, wameishiwa.
Amina. Sawa mama, usijali.
Amen.
Bana, mimi naitwa Leina, hii ni Mbengo TV. Thanks for your time.